Isiolo imeomba idhini ya kitaifa kurejesha vifaru katika hifadhi yake miongo minne baada ya kuondolewa kutokana na uwindaji haramu wa wanyama hao. Akizungumza katika hafla ya kusherehekea siku ya kifaru duniani, katibu katika sekta ya masuala ya wanyamapori Sylvia Museiya ameitaja Isiolo kuwa miongoni mwa maeneo yanayozingatiwa kuwa makazi ya kifaru.
Many years ago, Isiolo was home to rhinos. They roamed freely in the Shaba area, where they were not just animals but neighbors. Creatures respected and coexisted with the people. In Isiolo, it's not just a loss of biodiversity, it is the loss of our history, it is the loss of our culture, it is the loss of our opportunity for the people of Isiolo.
Muongee na watu ya Samburu, watu ya Laikipia na watu ya Meru, muone vile vifaru zitakuja Isiolo, ndio isaidie venye umesema, isaidie utalii, isaidie security. Inajulikana mahali kuna vifaru kuna security. Kumbusha ya kwamba kuna faida kubwa sana ya wanyamapori. Wao ni part of our biodiversity kama nchi. Pia saa ingine wanaumiza raia, wanakula wanyama wenyu, mbuzi na ng'ombe, wanakula mimea. Na kama serikali tumekuwa tukisumbuka sana kuhakikisha kwamba compensation imefanywa.
Naam, tukiachana na taarifa.